Kufuatia tukio la kupatikana kwa mwili wa Leonia Julius maarufu kama Madam Leonia katika moja ya nyumba ya wageni Tegeta jijini Dar es Salaam Ijumaa ya Juni 18 mwaka huu, huku ikidaiwa kuwa mwanamke huyo amenyongwa na mtu aliyekuwa naye ndani ya hoteli hiyo. Waandishi wetu Richard Bukos na Isa Mnali wamefika eneo la tukio na kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Tegeta Kata ya Kunduchi jijini Dar es Salaam, Mohamed Mawala, ambaye ameeleza namna alivyopata taarifa juu ya tukio hilo na hatua za awali walizozichukua.
Changamoto hii kwangu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni kubwa sana, kwa sababu unaposikia mtu amekufa kama mwanadamu na mimi kama kiongozi wa serikali hasa mtu anapokuwa amekufa katika njia ambayo sio ya kueleweka eleweka kibinadamu, lazima ustushwe na kiserikali lazima ufuatilie utaratibu wake, amekufaje kufaje na chanzo ni nini cha kufa kwake. Saa 6:15 siku ya Ijumaa mchana ya tarehe hiyo 18, kama nilivyosema, nilipokea taarifa kutoka kwenye vyanzo vyangu vya taarifa kwamba yupo moja ya watu amekutwa amefariki katika nyumba ya wageni, hilo eneo ambalo nimelisema Lavi Park, maeneo ya Tegeta. Baada ya kupata taarifa hiyo, mara moja niliweza kutoka, maana nilikuwa najiandaa na swala zima la kwenda kwenye ibada kama unavyojua, majukumu ya kijamii, lakini pia na Mungu pia. Kwa hiyo wakati najiandaa ndo nilipopokea hiyo taarifa. Baada ya kupokea ile taarifa sasa, moja kwa moja ikabidi nianze kufanya mawasiliano na wenzangu wa vyombo vya dola, hususani idara ya jeshi la polisi, mkuu wetu wa kituo cha polisi wa eneo husika Tegeta. Baada ya kufanya mawasiliano naye, na yeye akaniambia amepata taarifa hizo, tukawa tumekutana eneo la tukio. Kufika pale kwenye eneo la tukio, ikabidi sasa tukaanza kupata kuuliza maswali mawili matatu, chanzo ni nini? Basi kila mmoja akawa anatoa ya kwake, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa na wenzetu wa jeshi la polisi, ikabidi sasa wakawa wamesimama kwenye nafasi yao kama watu wa usalama, wakaanza kuhoji moja baada ya jingine. Ndipo tulipopata taarifa kwamba ule mwili wa marehemu yule aliyekutwa amekufa pale, alikwenda na mwenzake jinsia ya kiume, maana yeye alikuwa ni jinsia ya kike, ni mwanamama asiyepungua umri kati ya miaka 30 na kitu mpaka kwenye 40, 40, 40. Alikwenda na mwenzake siku moja kabla, ilikuwa ni siku ya Alhamisi jioni saa 12 kwa mujibu wa maelezo yao. Lakini yule mwenzake ndiye aliyepanga katika kile chumba kwa muda mfupi kwa ajili ya huduma zao za hapa na pale. Basi yule mwanamama hakuandikisha taarifa, lakini yule bwana aliandikisha taarifa kwa maelezo aliyoyatoa. Basi imekaa siku ya pili, siku ya pili ndo tunakuja kupata taarifa hizo. Lakini sasa baada ya kufuatilia ule mwili, baada ya kufika pale na kufuatilia ule mwili, sisi na mimi na wenzangu wa jeshi la polisi, maana nilikuwa mimi mwenyekiti wa serikali pamoja na wajumbe wangu na idara ya jeshi la polisi, hususan kaimu mkuu wa kituo kidogo cha polisi, maanake aliyeshika kwenye nafasi ile ya polisi kwenye kituo kidogo cha polisi hayupo, yuko likizo, aliyekaimu tulikuwa naye pale. Lakini pia wakaja polisi kutoka ngazi ya wilaya, wapelelezi kutoka ngazi ya wilaya wakaja mpaka mkoa. Alikuja RCO wa mkoa wa Kinondoni Bwana Makuli. Tulikuwa na jopo kubwa la makachero ambao wanatoka ngazi zote za idara ya jeshi la polisi. Kwa kweli mahojiano yalikuwa mbalimbali, na moja kati ya vitu ambavyo wakati tunafuatilia zaidi kutaka kujua huu mwili ni wa nani, aidha ni wa mwananchi wetu kutoka katika mtaa wetu, tulipoufuatilia ule mwili tukagundua sio miongoni mwa wananchi wetu. Lakini hatukuenda moja kwa moja tukasema sio miongoni mwa wananchi wetu kwa sababu Mtaa unakuwa ni mkubwa sana, wapo watu wanaingia usiku, wengine hawana taarifa katika mitaa hii, wanavyoingia ingia wanaingia kienyeji. Huwa mara nyingi tunasisitiza kama wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa mabalozi wetu kwamba wanapoingia watu wageni, basi tuwe tunapeana taarifa za kiserikali, kwa sababu aidha anaingia sio mtu mwenye lengo jema na mtaa, lakini pia sio mtu mwenye lengo zuri na nchi yetu. Inawezekana kawa raia wa kigeni ameingia na ana mambo yake ya hovyo, na inawezekana pia ni Mtanzania lakini pia tabia zake nazo ni za hovyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tunapeana taarifa juu ya watu wanaoingia bila utaratibu ili tuweze kuwafahamu. Hatimaye kama viongozi wa serikali ngazi ya mtaa tuwe tunajua namna gani ya kuweza kuchukua hatua dhidi ya watu ambao wanaingia kiholela na sio watu sahihi kwa namna moja au nyingine. Basi baada ya kuona hivyo kwamba ile sura si ni ngeni kwetu, si sura tunayoifahamu, ikabidi tukafanya taratibu za kuona ipo haja ya kuweza kushare na wengine. Basi taratibu za polisi zilipokuwa zimefanyika zote, walikuja watu wa vitengo mbalimbali kwa ajili ya kuchukua baadhi ya viambatanisho kulingana na hali hatua ya awali ya uchunguzi. Baada ya kumaliza, mwili ule ikabidi utolewe nje na kuanza taratibu za safari kuupeleka mwili ule hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala Hospital. Lakini kabla haujaondoka ule mwili, mimi kama mwenyekiti nikawatangazia wananchi wangu juu ya kile kilichotokea katika mtaa wetu, lakini kilichotokea katika eneo lile. Moja ya kati ya vitu ambavyo nilivyowaeleza wajue kwamba kuna tukio limetokea la mtu kukutwa amekufa katika nyumba ya wageni hii katika ndani ya mtaa wetu. Lakini pili, kama kuna mtu yeyote ana ndugu yake, jirani yake, rafiki yake ndani ya mtaa wetu au maeneo mengine yote amepotea pasipojulikana au ameondoka, lakini akitafutwa kimawasiliano hapatikani, basi waweze kupeana taarifa, tuweze kupeana taarifa maeneo mbalimbali ndani ya mtaa wetu na maeneo mbalimbali katika mitaa mingine, ili wajue kwamba inawezekana ikawa yupo ndugu yake katika maeneo yale, basi akapata kujua labda aliondoka hakuaga, au kama aliaga hakuaga na kuja katika maeneo hayo, lakini pia umemkuta umauti, ili na wao pia wajue kwamba ndugu yao hata kama aliwaaga, kama anakuja maeneo haya, basi limemkuta tatizo la namna hiyo na hatimaye hatuko naye tena. Kwa hiyo nikatoa taarifa kwa wote, na taarifa zile na nafikiri ziliweza kusaidia. Maana ya siku ya pili nilisikia watu wamejitokeza kwenye baadhi ya vyombo vya habari, wamesema ule mwili ni wa ndugu yao na walikwenda Mwananyamala kwa ajili ya kuweza kufuatilia na kugundua kwamba ule ni mwili wa ndugu yao. Nashukuru sana nguvu ya vyombo vya habari iliweza kusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kufikisha taarifa kwa wale wanandugu wa yule marehemu ambaye alikutwa amekufa katika eneo letu ndani ya mtaa wetu, katika hiyo moja ya loji ndani ya mtaa. Kwa hiyo nishukuru sana vyombo vya habari kwa kufikisha taarifa kwa wakati na kwa kurahisisha pia, kwa sababu ndio muhimu. Hii sasa ndio positive ya vyombo vya habari, wanasema ndio faida chanya ya vyombo vya habari, kwamba linapotokea jambo ambalo linawatanza watu la kufikisha ujumbe aidha wa huzuni au wa furaha, basi unafika kwa wakati kulingana na uwepesi na urahisisho wa vyombo hivi vya habari. Nashukuru sana vyombo vya habari mkiwemo nyinyi na wengine wote, niwashukuru sana kwa hilo. Lakini moja ya rai ambayo naitoa ndani ya mtaa wangu ni waombe ndugu wananchi wa mtaa wangu na mitaa mingine, kama Watanzania, wapo watu ambao wengine hawaitakii mema nchi yetu, na wapo watu hawatutakii mema sisi wananchi mmoja mmoja ama wote kiujumla. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu kama mtu anafikia mpaka hatua ya kuua, kama ni kweli ameua au amehusishwa na kuua na kweli akabainika amefanya hivyo akaua, huyo sio sehemu ya Watanzania. Watanzania hatujafikia kuwa huko. Sisi Watanzania tunagombana na mwisho wa siku tunafika tunakaa tunaelewana na maisha yanaendelea. Hatujafikia tabia hizo za kutokuwa na hofu ya kupitiliza, ya kutokuwa na hofu kupitiliza.
Sisi ni watu wenye hofu ya Mungu. Ukienda kwenye madhehebu mbalimbali ya dini, ni watu ambao muda wote sisi tunakaa, hata kama tukikwazana kwenye masuala ya kisiasa tunakwazana, tunayamaliza ndani ya kisiasa. Kwenye masuala ya kinchi tunakwazana, lakini yanaishia huko huko. Lakini pia hata kwenye masuala ya kifamilia hivyo hivyo tunakwazana na maisha yanaendelea, na mwisho wa siku tunayamaliza na maisha yanakuwa yanaendelea, na hatimaye tunajenga nchi yetu na tunajenga uchumi wetu. Niwaombe wananchi wa mtaa wa Tegeta, tusije tukaona mtu wa aina yoyote mgeni tukampokea pasina taarifa zake zilizonyooka, hasa kwa mabalozi wa mashina au wenye viti wa mashina, ngazi ya mashina. Hawa ni watu wakubwa sana katika nchi hii, na hawa historia yake ndio waliofanya mpaka taifa linakuwa salama leo hii. Ni hawa mabalozi hawa wajumbe, ni watu muhimu sana. Kwa hiyo utaratibu wa mjumbe, mtu anapofika mgeni, ni mzuri sana mjumbe kumtambua na kumtambulisha kwenye mamlaka za kiserikali ngazi mbalimbali, hasa ngazi ya mtaa. Na sisi ngazi ya mtaa tunakuwa tunatambua tuna mgeni wa aina gani na ametokea sehemu gani na anatakiwa utaratibu wa ufuate wa namna gani kama serikali, ili sasa linapotokea tukio la aina yoyote tuwe tunajuana na tupate urahisi na uwepesi wa kuweza kujua tunaanzia wapi na tunamalizia wapi. Tusipokee wageni ambao hawaeleweki, hawana address. Hii inaweza ikatupelekea baadaye kuleta maafa ya namna hiyo, kwa sababu watu wapo, lakini na watu wasio na utu pia wapo, wenye mapenzi mema na wenzao wapo, lakini pia watu wenye tabia za ovyo na wenye nia ovu kwa wenzao wapo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, lakini Wanategeta, tuwe makini na hilo. Hili tumejifunza, kama mwenyekiti nimejifunza na nimetoa rai na nimetoa maelekezo kwa wamiliki wote wa maeneo yote ya ndani ya mtaa wangu wa Tegeta, wahakikishe wanafuata sheria, wahakikishe wanafuata taratibu, kanuni. Katiba ya nchi iko wazi, imeelekeza kila mmoja katika eneo lake, katika biashara anayoifanya, shughuli anazozifanya ziko wazi. Na kama unaona wewe hujui, njoo uelimishwe. Ofisi ziko wazi kwa ajili ya manufaa ya umma. Sisi tupo, tutakujibia maswali utakayoyajibu kwa maslahi mapana ya serikali yetu, maslahi mapana ya taifa letu, ili taifa liwe salama wasalimini na taifa liweze kujenga uchumi uliokuwa madhubuti imara chini ya usimamizi wa Mama Samia Suluhu Hassan akishirikiana na makamu wa rais Philip Mpango, akishirikiana na waziri mkuu na watendaji wote wa serikali mpaka kufika kwetu sisi wenye viti wa serikali za mitaa, nchi ikiwa salama na uchumi ukiwa wa kiwango cha hali ya juu, wote kwa pamoja tukiwa tunanufaika nao kwa kizazi kilichopita, cha sasa na kinachokuja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.